Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa mchezaji bora wa mechi, lakini hii sio mimi, hii ni wachezaji wenzangu kwa nguvu ambao wameionyesha, lakini pia technical bench, bila kuwasahau pia Watanzania kwa maombi yao. Hichi ni kikubwa kwangu mimi kwa sababu kila mchezaji anahitaji kuwa man of the match, lakini pia kuisaidia timu yake. Mimi nimejitahidi kuisaidia timu, lakini mwisho wa siku tumeweza kumaliza draw. Yeah.
Msuva, magoli 25 umekutana na Mrisho Hassan Ngassa, lakini kingine ambacho umefanya leo umefunga back to back.
Ngassa.
Msimu uliopita ulifunga dhidi ya Zambia, leo dhidi ya Uganda, lakini uliwahi kufunga 2019 dhidi ya Kenya.
Ya Kenya.
Ni faraja kiasi gani rekodi ulioiweka na rekodi zako ambazo unazivunja mwenyewe? Zungumzia hilo kwa
Mimi kiukweli ni kwanza ni maandalizi tu, ni maandalizi, lakini mentality yangu nimeiweka kwenye kuipambania taifa langu. Yaani sio mimi kwanza, kwanza taifa langu, nione sehemu gani naliweka sehemu salama, kwa sababu ukiangalia ukisema timu ya taifa unamtaja Msuva, unamtaja Samatta, wapo wachezaji wengine, lakini sisi tumekuwa ni nembo kwa hiki kizazi cha sasa hivi, lakini pia ukiangalia tunatakiwa tufanye vizuri zaidi ya hivi, na tumebakiza mchezo mmoja na Tunisia. Tunahitaji huu mchezo kushinda, iwe isiwe, tunahitaji kushinda. Kwa hiyo tunasubiri mwalimu nini atakachokipanga kwenye mazoezi.
Ugumu kwa
Ugumu hamna, ugumu hamna. Kikubwa ni kujipanga tu.
lolote linawezekana.
Lolote linawezekana, ugumu hakuna.